Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Zainabu Katimba ameupongeza wakala wa mabasi yaendayo haraka DART kwa mageuzi makubwa ya kiutendaji, hasa kuanza kwa matumizi ya mageti na kadi janja. Akizungumza katika ofisi za wakala Ubungo Maji jijini Dar es Salaam alipofanya ziara ya kikazi, Mheshimiwa Katimba alisema TAMISEMI ina imani kubwa na kazi inayofanyika, hivyo akasisitiza watumishi kutobweteka, badala yake waongeze bidii zaidi katika utendaji kazi.
Nataka kwanza nitangulize pongezi za dhati kabisa. Na hivi karibuni Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa alikuwa na ziara kutembelea na kukagua baadhi ya miundombinu ambayo ipo chini ya DART, na yeye mwenyewe tulimsikia kwa kauli yake akipongeza jitihada kubwa, na jitihada kubwa kuliko zote ambazo zimefanywa na DART ni pamoja na kuanza kutumia matumizi ya mifumo ya kielektroniki katika kukusanya nauli. Hiyo ni kazi kubwa sana ambayo imefanyika. Ndugu zangu, sote tunatambua kwamba bila mapato nchi haiwezi kwenda, na wala hatuwezi tukaacha kukusanya mapato sisi wenyewe tukategemea kusaidiwa labda na wadau mbalimbali. Ni lazima sisi wenyewe tubuni vyanzo vya mapato, pamoja na kwamba tunatoa huduma, lakini ukusanyaji wa mapato ni sehemu muhimu sana katika kuendesha uchumi na katika kuleta maendeleo katika nchi yetu. Kwa hiyo kwenye eneo hili Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa amefanya kazi kubwa sana. Fanya kazi kubwa sana, hata alivyokuja kwenye ziara mliona, na alisema, alitamka yeye mwenyewe. Na hivi sasa ndugu zangu wote tunafahamu kwamba mpaka inapofika mwezi wa 12 mwaka huu, Mheshimiwa Waziri alitoa maelekezo na alitoa tamko kwamba sasa yataletwa mabasi 177 kwa ajili ya phase 1 kwenye ile njia ya phase 1, lakini yataletwa mabasi 500 kwa ajili ya kuhudumia katika njia ile ya Mbagala rangi tatu phase 2. Kwa hiyo hizi ni jitihada kubwa sana ambazo zitahakikisha sasa kwamba miundombinu iliyokamilishwa inatoa huduma iliyokusudiwa na Watanzania waishio Dar es Salaam, lakini sio tu Dar es Salaam, kwa sababu ni Watanzania wote kwa ujumla. Watu wanatoka mikoani wanafika Dar es Salaam kwa sababu mbalimbali za kibiashara, lakini huduma za kijamii.
Akiwasilisha taarifa ya utendaji kazi wa wakala, mtendaji mkuu wa wakala wa DART Dr. Athmani Kihamia amesema kwa sasa huduma inaendelea kutolewa kwenye awamu ya kwanza ya mradi kutokea Kimara hadi Kivukoni, Kimara hadi Gerezani na Kimara hadi Moroko pamoja na kwenye njia ya Mlishi. Aidha, Dr. Kihamia amebainisha kuwa mchakato wa kumpata mtoa huduma wa kuhudumu katika awamu ya kwanza uko katika hatua nzuri na inatarajiwa hivi karibuni mkataba utasainiwa mara baada ya taratibu za kiuwekezaji kukamilika.
Lakini mabasi ambayo yapo mpaka sasa hivi ambayo yanatoa huduma yana ni kati ya 90 mpaka 95 kwa siku, wakati uhitaji halisi kwa mara moja ni mabasi 305. Hali hiyo mheshimiwa, imetupelekea kuanza kutafuta mtoa huduma mwingine, na mtoa huduma huyo ameshapatikana. Hatua iliyofikia sasa hivi ni iko katika dawati la Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa ajili ya kusaini kitu wanakiita payment guarantee au undertaking letter, ambayo ni dhamana kwa yule mtoa huduma ili aweze kuendesha mabasi yake akiwa na uhakika wa kinachoendelea. Ni imani yetu kwamba mwezi wa 10, yani mwezi ujao mapema, wiki ya kwanza, tutapata hiyo barua, na tukishaipata maana yake yule atasaini mkataba. Akishasaini mkataba, ni imani yetu vile vile kwamba kufikia Disemba 31 mwaka huu mabasi haya yatakuwa yanaanza kuingia nchini na kutoa huduma kwa upande wa awamu ya kwanza.